KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linatoa ufafanuzi juu ya picha mjongeo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii na dereva Leonard Josephat Magere, mtaalamu wa rasilimali na miradi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA makao makuu, ambaye amekamatwa mkoani Singida akitokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam akiendesha gari lenye namba za usajili T 566 DZZ BMW iliyokuwa inadaiwa deni la makosa mawili ya tozo za usalama barabarani yaliyozidi muda wa kulipa kiasi cha shilingi 120,000. Dereva huyo amekamatwa Januari 4, 2026 majira saa 6 dakika 42 mchana eneo la Misigiri wilayani Iramba na askari wa usalama barabarani waliokuwa katika ukaguzi na kugundulika gari lake inadaiwa hivyo kutakiwa kulipa deni, ambapo alikaidi kulipa kwa madai ya kwamba halitambui deni hilo. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi limebaini kuwa gari hilo linatumiwa na zaidi ya dereva mmoja, ambapo ni Habib Ali Abdalla mwenye namba leseni namba 4005509330 inayodaiwa shilingi 60,000. Faini aliyoandikiwa eneo la Tegeta kwa Ndevu, Dar es Salaam Novemba 26, 2025 kwa kosa la kuendesha gari bila kuwa na leseni hai na Dennis Richard Masawe mwenye leseni namba 4000167928 inayodaiwa shilingi 60,000. Faini aliyoandikiwa eneo la barabara ya Samora, Dar es Salaam Agosti 8, 2024 kwa kosa la kushindwa kuheshimu kivuko cha watembea kwa miguu na Leonard Josephat Magere mwenye leseni namba 4004526067 ambaye ndio mmiliki wa gari. Aidha, jeshi la polisi Singida linashikilia gari hilo mpaka deni litakapolipwa na jukumu la kutambua madereva waliosababisha deni hilo ni la mmiliki mwenyewe, na linatoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kukagua magari yao ili kutambua kama madereva waliopa magari walifanya makosa ya usalama barabarani na kuadhibiwa. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.